Ndugu watazamaji wa MaratownMusic, hapa ni ByaxPictures aka Mr Visionario, na leo tunawaletea kwenye exclusiveinterview, tunawaletea exclusive artist. Hey, mazee yao. Leo nipo na msanii mmoja ambaye ni mkali sana, ila nahisi labda muonekano wake hautakuwa ni geni sana, kwa sababu anafanana na msanii ambaye tunamfahamu sana hapa, na siku zilizopita tulikuwa naye kwenye exclusiveinterview. Kwa hiyo sijui kama ni introduce au msikie mwenyewe, ila yo, all in all tutafika ni mwisho, na leo nipo na LANNY DEO bro, inakuwaje hapo?
Yeah, poa poa bro, mi niko fresh, niko poa kabisa. Mshukuru Mungu mi mzima. Labda wewe tu yani.
Aya bro, I'm so happy, I'm so happy na thanks sana kwa kukubalia wito wetu, na leo upo hapa kwenye exclusiveinterview ya MaratownMusic bro. I'm glad, I'm so happy. Na kila mtu anafurahi kusikia sauti mpya kutoka kwenye pande zingine. Kwa asiyemjua LANNY DEO, nahisi atajitambulisha mwenyewe, ila tungetaka kwanza tufahamu bro. Cha kwanza ni thanks. Nimeshasema cha kwanza ni thanks kwa kukubali wito wetu. Cha pili ningeomba kwanza ujitambulishe kwa wana MaratownMusic kwamba we ni nani, aidha unaweza ukatupatia vigezo vipi kwa siku kufahamu vizuri. Ha? Naomba tuelezee hapo bro.
Eh bane. Yeah, kwa majina mi naitwa LANNY DEO, ndo jina langu ambalo natumikisha as my stage name. Najua jina langu sio jipya kivile kwenye masikio ya watu wa upande wa pili huko, but kwa yule ambaye nijui, niseme in short ndo hivyo. Mi naitwa LANNY DEO, au kama shawahi kunisikia sehemu yoyote ile mziki wangu na nini, LANNY DEO ndo mimi hapa ambaye naongea hapa kwa sasa, ndo jina langu. Kwa watu wengine ambao wananifahamu wanajua kama mimi ni mdogo wake wa OG Boy. Najua that guy mnamjua vizuri. OG Boy, mimi ndo mdogo wake. Kama yani mnasikiaga OG Boy yuko na mdogo wake, ndo mimi hapa ambaye ni LANNY DEO. Yeah, in short ndo hivyo yani kaka.
Ya hapo umesikika kabisa, umesikika, afu umetupatia information nzuri kwa sababu kwenye ngoma ya na mimi hapo tumesikia MJ San, MJ San, kwa sababu tukimjua MJ San hapa tunaona OG Boy, OG MJ, alafu kuna watu wamekaa wanajiuliza hapa MJ San, MJ San, alafu kama anafanana OG Boy hivi, ya ndo mwenyewe huyo. Nahisi umesikika na umepatikana hapa. Ila bro, hongera sana kwa kazi yako mpya, shout out sana, video kali, audio, melodies, kuandika, ni bro upo fresh sana. Kwanza congratulations kwa kazi yako hii ya na mimi. Ila vipi, kwanza tuongelee kwanza kazi yako hiyo, umeionaje, za ratiba za kuiachia ilikuwaje?
Yeah, first of all, ni appreciate kwanza kwa hiki kwanza kipindi, and I'm sorry because before sijasema hivyo. Sijasema hivyo, but for now let me appreciate. Yeah, niseme kwanza asante sana kwa kuni approach na kunifanya mpaka nifike hapa kwa huu muda. Cha kwanza niseme kwanza asante. Cha pili pia niseme pia asante kwa pongezi, nashukuru pia na nafurahi sana kuona like mzigo yani umewafikia salama na mmeukubali. Yeah, 'cause sio easy kwa mtu kuona mzigo the way yani seme ulivyo na aka appreciate au akakufuata in personal na kukuambia kwamba mzigo wako yani uko fresh. Yeah, kwa hiyo niseme kwanza asante. Cha pili, ulichogusia hapo kuhusu like project, like tumetengeneza aje au ni vitu gani ambavyo tumepitia kwenye hiyo project kusema mpaka kujifikia hapo kwenye hivyo. Yeah, mimi kivyangu naweza nikasema like okay, kwenye upande wa audio haikuwa ngumu kivile, haikuwa ngumu kivile. Yeah, nilifanya tu as the way ninavyojua kutengeneza muziki mwingine. Kusema ni idea ambayo nilikuwa nayo toka kitambo, kusema like siku fulani nikuje nitengeneze muziki kama huo, yani ambao utazungumzia life, and I did it. And kuhusu muziki, nani, kuhusu video ndio itakuwa yani ngumu kidogo. Video ndio itakuwa ngumu kidogo because kulikuwa kunahitajika vitu fulani kwenye video, na nilikuwa nataka yani hivyo vitu vikuwepo kwenye video yani ndani.
but havikuwepo, ila tulifanya kufuatana na uwezo the way yani ulivyokuwa. Yeah, changamoto hazikosagi kwenye kila kitu, hazikosagi changamoto yani sema like yani zilikuwepo nyingi sana, but shukuru Mungu, yani tumetengeneza kitu ambacho kiko simple na pia kimefanya watu yani in short yani kimewagusa watu, so ni kitu ambacho mtu anapaswa appreciate na furahi kwa hatua ambayo amepiga kwenye hii video. Yeah, in short tunaweza nikasema hivyo.
Yeah, kuna issue hapo umegusia, umesema kwamba kuna mambo fulani aidha baadhi ya vitu ulitamani viwe kwenye video, ila kwa namna moja au nyingine ni vitu ambavyo vimeshindikana. Unaweza kutuelezea ni idea gani ambayo ulikuwa nayo before haujashoot video kama hii, aidha ni idea gani, aidha first idea ambayo ulikuwa nayo kwa ajili ya kushoot video, ila kuna baadhi ya idea umesema zimeshoot. Unaweza kutuelezea ni idea gani zimeshoot na idea ipi iliyo tunaweza tukasema imeingia kwa nafasi ya idea ambayo ilikosekana, aidha ilishindikana, kukaingia idea fulani. Yaani utuelezee kiufupi, kulikuwa na idea fulani, ila idea fulani imeshindikana, ndio maana tukafanya hivi, mambo kama hayo. Unaweza ukatuelezea in short?
Yeah, hapo hivyo naweza nikasema like idea ilikuwa the way ilivyo vile vile, but kulikuwa scenes ambazo zilikuwa zinahitajika pia ziwemo ndani. Kulikuwa shots ya kuonyesha like naamka asubuhi before sijaenda mjini, 'cause kwenye nyimbo pale inaonyesha nimeenda mjini, ilikuwa safari ya kuelekea mjini kwenda kutafuta maisha, right? Before yani sijapanda gari ilikuwa ni yani ilikuwa paswa niamke asubuhi, au before sijaingia kwenye mishemishe zangu niamke kwanza asubuhi niende kwanza church. Church, scene ya church ilikuwepo ya mimi ni perform church au niimbe, unaona, nifike church nipige pale magoti niombe Mungu au nikuwe like na yani niseme nampatia Mungu shida zangu ambazo mimi niko nazo, unaona. Hiyo scene kwanza ilikuwepo. Kulikuwa scene ya nyingine, okay, kulikuwa scene ya kuibiwa, you know, pale yani unapotumika kazi, unamaliza kutumika kazi ile tu, yani unamaliza unaanza enda sasa like kuchukua kama ni baadhi ya vyakula sokoni, urudi sasa nyumbani jioni pale, yani ushachukua yani sema like vyakula, unaanza rudia nani nyumbani, kunakuja wezi yani sema wanakupokonya vile ambavyo ulikuwa umeshanunua au sema like ambavyo ulikuwa umevitumikia kuanzia asubuhi mpaka kwenye ule muda, wanavichukua wanaondoka navyo, na wewe mfukoni huna hata hela nyingine ambayo niseme like inabakia. Hiyo scene pia ilikuwepo. Zilikuwa almost like scene tatu ambazo yani tuliamua tuzitoe sababu ya changamoto fulani za kwenye video. So hizo zote tatu zikawa zimetoka hivyo yani. So tukashoot tu zile ambazo zilikuwa zimebaki ambazo nimeona kwenye final project. Yeah.
Okay, LANNY DEO umesikika, ila tunaomba tafadhali sana, yani utuibie hii siri. Ni gharama gani aidha ni tunaweza tukasema kwa hela za hapo Malawi, ni kwacha ngapi ulizotumia kwa kuhakikisha audio na video ya style hii na quality hii inakamilika mpaka inatufikia? Ulitumia ni gharama ngapi kwa kutimiza hii kazi?
Okay, fine. Yeah. Mi hapo niseme like sijakaa chini nikapiga hesabu kwamba hiki na hiki, yani hichi kilikosti hela fulani, hichi kilikosti hela fulani, but nasema kufuatana na hela ambazo nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya project hiyo. Yeah, sio chini ya 500,000. Yeah. Humo ndo mpo ya kumlipa aliyenishuti plus yani kumkulisha yeye na crew yake ambao tulikuwa tumeenda kushuti nao, mimi pia na watu wangu wawili, kwa sababu hatukuwa wengi, upande wangu mimi hatukuwa wengi. Yeah, isitoshe transport ambayo ilitutoa hapa nyumbani kutupeleka hizo sehemu ambazo tulikuwa tunaenda kushutia kwenye gari. Yeah. Na kukula pia, najua nishaisema before hicho tu. So haijanikosti kivile, since ni mziki wa life, yani haijanikosti manguo na nini. Yeah, ndio hivyo, sio chini ya 500,000. Ndio hivyo yani.
Da, yeah.
Ndugu yangu nikwambie, walai ni gharama ndefu walai. Yaani hapo hivyo kwa tukigeuza kwa hela ya Msumbiji tunaongelea angalau 18,000, 18,300 na kidogo hivyo kama sijakosea. Yaani hapo hivyo tunaongea 18,000 kwa wale ambao wanaongea Kireno tunaongelea 18,300 e alguma coisa. Yaani ni like, yani si chini ya 500,000 ya makwacha. Kwa Msumbiji hapo hivyo tunaongelea zaidi ya 18,300 na kidogo hapo. Da, ndugu yangu, congratulations kweli ni investment kubwa, ni investment kubwa walai. Ya, na kingine ambacho ningependa nijue kutoka kwa LANNY DEO ni kuhusiana na utendaji wa kazi wa Malawi aiza Dzaleka na Maratane hapa Msumbiji. Ni utofauti gani ambao unaona uliopo kati ya wasanii wa Dzaleka na wasanii wa Maratane Msumbiji hapa?
Okay, okay, ni kama hivi. Ndio, mziki wa huko ni mziki mzuri sana na vijana wanaimba kabisa. Kwa wasanii ni wengi na before kabisa nilikuwa nawasikiliza sana na nilikuwa nawafuatilia. So unajua tena familia iko huko, so isitoshe nimefanya urafiki na watu wengi wa huko, especially vijana vijana ambao wanaimba na ambao pia hawaimbi kupitia brother wangu OG. So kwenye upande wa mziki seme utofauti wa huku na huko, yani wa huku na huko kwenu, naweza nikasema like cha kwanza upande wa huko, mtanisamehe kama nitaongea vibaya, but nasema kitu kizuri, yani niseme like nataka nikuwe like free, niseme kile kitu ambacho kipo moyoni mwangu ili kiwasaidie watu wengine wa huko. Okay, kwa upande wa audio, upande wa audio, naweza nikasema like wangejitahidi angalau quality. Yeah. Sio kwamba huku kwetu ndo wanajua kivile au quality za huko ni kali, no, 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 sio hivyo. Sema sisi ni wasanii na tunasikiza nyimbo tofauti, Naija, TZ, wapi na wapi, na tunajua quality ambazo zinahitajika. Yeah. Sisi pia huko upande wetu tuko tunapima angalau kuingia hata kwenye studio ambao utasikia ka quality kidogo, yani kako juu kwenye level fulani hivi. So kwenye upande wa huko ningeomba yani watu wajitahidi kwenye quality, especially ma producer wajitahidi kwenye upande wa quality, beat ikomae, beat yani isikilikane kama vile beat. Ndo cha kwanza. Cha pili, sound ikuwe na mastering nzuri. Yani in short tunasema like quality tu ya nyimbo, quality ya audio inahitajika sana. Yani ni kitu cha muhimu sana cause unaweza ukaenda ukarepresent nyimbo yako sehemu fulani, wakapiga mziki wa mtu fulani na wako utasikia like wako yani uko low, low quality. Yeah, ndo cha kwanza hicho. And cha pili kwenye upande wa wasanii wao kama wao, unajua mziki wa sasa ni unapelekeshwa na afro, no, bongo ama afro, especially afro, yeah, mambo ya Niger huko yani. So ndio wanaimba mziki, wanaimba mziki, wanaimba mziki, but naweza nika suggest like wakishaingia kwenye afro, ndio afro zipo na watu wanaimba afro, na sio kwamba eti kama kwa hawaimbi afro, lakini ukisema afro, afro ni ile ambayo like niseme kwa hizi nyimbo za Niger, kwa upande wa kule afro yao iko unique sana. Yani ukisikia tu afro the way tu ilivyo utajua Niger huko kabisa. Then kuna hizi afro zetu ambazo tumezoea kuimba afro za normal za kawaida, lakini kitu ambacho yani ninaweza nika suggest wajikite sana kwenye afro, because kwenye afro kwa sasa hivi yani inaenda. Yeah, afro kabisa nini inaenda, even amapiano zinaenda, unaona, yani amapiano pia ni zinaenda, lakini kwenye upande wa afro wajitahidi sana, unaona. Uandishi wa afro sio uandishi like niseme like mkubwa sana kivile, ni mdogo sana, yani wanatumia tu ni akili, especially melodies, unaona, Yani unakuwa tayari umeshamaliza. Upande wetu huku kuna baadhi ya nyimbo yani ukishaisikia unasema hii kabisa nyimbo ya Dzaleka kabisa, ama nyimbo ipi hiyo au ya sehemu gani? Sababu ya nini? Yani watu wanazingatia sana miondoko ya afro, wanazingatia kama ni okay, kama tukisema ni bongo, yani ujue tu ni pure bongo yani hivyo. So wangejitahidi sana kwenye upande wa afro, wafate zile style, wanaweza hata wakaige iga hata kwanza upate kwanza ile like muondoko tu, then uta create vyako, sio ujicreate vyako vipya, no. Unaona, ndo tofauti kwanza hizo mbili ambazo mimi bado naziona. Au labda naweza nikagusia pia video. Ni kwenye upande wa video pia quality. Yeah, cause huku kuna vitu vingi yani ukishaviona au ukishahitaji line tuone upande wa huku kazi za huku, nikishakuonyesha nazo utasema no, sio watu wapo kambini. Unaona, kwa hiyo wakishajitahidi kuimprove kwenye huo upande itakuwa vizuri sana. Hivyo vitu vitatu itakuwa ni vizuri sana. Yeah.
Leni, naomba kwanza niweke kitu wazi, kitu kimoja wazi, usinipeleke kushoto au za kulia. Yaani kifupi unamaanisha Dzaleka inapiga bao Maratane kwenye quality ya audio na quality ya video. Weka wazi hilo au ni je?
Okay, that's why mimi nikasema hivi, sitaki mnielewe vibaya, lazima ndio hivyo tena. Okay. Naishiwa kwanza na kusema mwenyewe. Okay, sijamaanisha njia hiyo, ila nimemaanisha kwenye njia ya kufanya correction, yani kutoa zile dukuduku in short niseme hivyo, ambazo zinaweza zikajenge na zikasaidie watu, sio njia ya kusema like ndo tumewapiga bao kivile, no, sio hivyo, sio hivyo kabisa. Usinielewe hivyo.
Okay, nimekuelewa. Yeah. All in all ni mashauri ambayo yanajenga na atakayezingatia, na pia kuna kitu ambacho kitaongezeka kwenye utendaji kazi wake. Kwa hiyo cha muhimu ni kusikiliza, kutekeleza yale ambayo unaambiwa na kujaribu kurekebisha pale ambapo unaona una fail yani. Na pia nitajaribu kusikia maneno yako kama vile shauri nzuri na si kwa ubaya. Yeah. Na Deni, hey, eti Deni, sorry, Leni, kwa kumalizia hapa naona muda unaanza ndo kutuacha hapa hivi. Kwa kumalizia, naomba basi utolee neno la mwisho kwa wanaokusikiliza, za kwa waliokusikiliza kutoka mwanzo mpaka hapa, ni neno gani ambao unatoa? Ya, naomba yani kiufupi ni maneno ya kufunga yani.
Okay bro. Yeah. Sema kwanza nashukuru kwa kipindi hiki. Nashukuru sana maana nimefurahi kushare story na wewe, nimeenjoy pia. Na ndugu zangu wa Maratane mtanisamehe sana kama nimeongea vibaya, ila ni kwenye njia ya kutengeneza. Yeah. Kisha yeah, sisi yani lazima tusapotiane. Vijana tusapotiane kabisa yani. Especially wasanii wenzangu tusapotiane kwa mtu ambaye maybe anaweza kuwa anapenda tufanye kazi. Yeah, najua atakufikia wewe, akishakufikia wewe tu unanijulisha. Mimi napenda nitumike na vijana wa huko, nitumike nao. Angalau tusaidiane yani kupushiana yani kwenye moja ama mbili. Yeah, isitoshe niwaambie kwa kila mtu ambaye ananisikia, niwaambie tu like kijana ameachia project yake ambayo ipo kwenye WhatsApp, I mean YouTube tayari, na iko kama na siku 4 hivi since anitoke, yani ni mzigo mpya. Kwa yule ambaye hajautizama anaweza akautizame. Utaingia tu YouTube na search LANNY DEO, utapata yani nyimbo zangu zote, especially huo mpya uko pale. Ni wewe tu yani kulike, subscribe, watch na unashare hata kwa wengine, kwa wale ambao maybe wanataka yani wasikie muziki mzuri. Yeah, in short ndio hivyo. Pia wasisahaulike kunifollow kwenye social
Okay, umesikika. Thank you LANNY DEO kwa muda wako. Thank you, thank you kabisa.
Tunashukuru. Yeah, all in all hapo ni brother wa original boy aiza OG boy LANNY DEO akiwa kwenye Dzaleka Camp Malawi pale. Ya kwa asiyemjua anaweza akaingia chap YouTube akasearch LANNY DEO atampata pale na ngoma mpya ambayo inaitwa Na Mimi. Kwa hiyo unaweza ukamsearch pale pia kwenye Instagram anatumia jina hilo hilo, kwenye Facebook pia unaweza ukamfollow anatumia jina la LANNY DEO, na ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana kwa sasa. Ameachia ngoma yake beautiful song, video kali, sound kali imesikika. Kwa hiyo unaweza ukamfollow pia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike interview hii popote pale unapoisikia, kama ni kwenye Facebook, Instagram, YouTube. Subscribe kwenye channel yetu YouTube, follow us on Instagram, Facebook kama vile MaratownMusic. Yo, hapa ni ByaxPictures. Leo nilikuwa napiga story na LANNY DEO kwenye exclusiveinterview ya MaratownMusic. Shout out sana kwa Arabino, shout out sana kwa LANNY DEO Benga, VD Media. Yo, is us